Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, ikhwatu al-a'izza, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi ta'ala falaqad faza al-muttaqun. Inna Allaha tabaraka wa ta'ala yaqulu fi muhkami tanzilihi: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. ويقول أيضا: واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهل من القول بالعدو والآصال ولا تكن من الغافلين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maa salati ala nabii sallallahu alayhi wasallam, pamoja na kumsalia Mtume rehma na amani zimshukie, watukufu wa Islam, na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu, kwani wenye kufaulu ni wale wamchao Mwenyezi Mungu. Kwa aya mbili tulizozisoma zinatupatia maudhui inayosema intabih min ghaflatik, zinduka kutoka kwa mughafala wako, zinduka kutoka kwa mughafala wako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wasbir nafsak, ifunge nafsi yako, iweke nafsi yako, maa alladhina, ifunge pamoja na wale ambao yad'una rabbahum, wanamuomba Mola wao, biladat, jioni, walashi, na kipindi cha mchana, yuriduna, wakiwa wanataka wajha, uso wake Mwenyezi Mungu, mkabala wake Mwenyezi Mungu. Wala ta'ud ainak, wala usirejeshe macho yako, anhum, kwa wao, turidu zinata alhayati dunya, kuangalia ukitamani kuyataka yale ya mapambo ya dunia, ukawa unataka mapambo ya dunia kuwaangalia wale wenzako walichopewa. Wala tuti, wala usimtii, man aghfalna qalbahu, yule ambaye tumeuacha moyo wake, moyo wake tumeuacha. Wewe Muhammad usimtii yule ambaye tumeuacha moyo wake, an dhikrina, na utajo wetu, akawa yeye hakushughulishwa wala hakuelekezwa kutukumbuka sisi. An dhikrina wattabaa hawa, na akawa amefuata hawa zake. Wa kana amruhu, bwana huyu ikawa jambo lake furta, lenye israfu na kupotea. Maneno ya Mwenyezi Mungu matukufu haya. Akasema tena Bwana Mungu mtukufu, wadhkur rabbaka fi nafsika, Mtaje Mola wako nafsini mwako, tadarruan wa khifa, kwa kunyenyekea na kuogopa, pasina kujihirisha kwa kauli. Bilghuduwi wal asal, asubuhi na mchana. Bilghuduwi wal asal, asubuhi na mchana. Wala takun minal ghafilin, usiwe miongoni mwa walioghafilika. Mal ghafla, ni nini ghafla? Ni nini kughafilika? Wanasema wanavyoni, sahwun, ni kusahau, ya'tari linsana, ambako kunampata mwanadamu, min qillati tahaffudhi, kwa uchache wa kutojihifadhi, watayaqudhi, na uchache wa kutozinduka. Mwanadamu hupatikana na mughafala mwingi akiwa na uchache wa kutojihifadhi na akiwa na uchache wa kutojizundua kila wakati. Kwa hivyo zinduka ili mughafala upungue, jihifadhi ili mughafala ukose njia kwako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kumwambia Mtume Muhammad, na ili sisi tufuate nyayo zake, akisema wastaqim kama umirta, kuwa na msimamo kama ulivyoamrishwa. Waman taba ma'ak, na wale ambao wametubia wakiwa pamoja nawe. Wala tatghau fihi, wala musitupe mipaka katika hilo la istiqama. Nyinyi musiwe ni watu wa kuvuka mipaka katika dini yenu, kwa sababu mukenda kinyume mutakuwa ni miongoni mwa wenye kughafilika, muyatupe mengi. Falghaflatu, basi huku kughafilika, yuhlikul insana, kuna mwangamiza mwanadamu. Walghaflatu, na huku kughafilika au huu mughafala, yajurru linsana, humvuta mwanadamu ila ma la nihayata lahu, kumpeleka katika jambo ambalo halina mwisho, minal balaya, kwa kuepukana na balaya, yani akawa hana mwisho wa mitihani na balaa, huwa imemuandama tu ikiwa yeye ameshika mughafala. Washururi, na shari. Hapa ndipo mughafala unapomfikisha mtu. Na sisi kama wanadamu tuna mighafala mingi, na mughafala mbaya zaidi ambao ni mkubwa zaidi, an yaghfula al-insan, ni kughafilika mwanadamu, an maqamihi inda rabbihi, kisimamo chake atakaposimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kughafilika pabaya kama mtu kughafilika na siku ya kusimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndipo Mwenyezi Mungu akasema ndani ya Qur'an, wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Angalia huyu ambaye ameogopa saa zote, alifikiria la kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu na kuulizwa maswali, lima lima lima, kwa nini, kwa nini, kwa nini? Ikawa akili yake saa zote afikiria, nitaulizwaje, nitajibu vipi? Je, mimi nikisimama nitakuwa na hali gani? Sasa Mwenyezi Mungu asema mwenye kuwa hivi na Kataza nafsi yake baada ya kuwa yeye ameona kwamba kuna kusimamishwa na akaogopa, akaikataza nafsi yake kufuata hawa. Mwenyezi Mungu katoa uhakika akisema, fa innal jannata hiya almawa, pepo ndiyo mashukio yake. Hakuangalia huyu mwingine ambaye yeye ameghafilika na siku hiyo, kisha pamoja na hayo akaongeza wa athara alhayata dunia, ameghafilika akapotea na akaathirika na maisha ya kidunia. Mwenyezi Mungu asema fa inna, asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyu mashukio yake nini? Ni moto. Fa innal jahima hiya almawa, moto wa jahim ndiyo mashukio yake. Kwa hivyo mughafala mbaya ni mtu kughafilika na siku ya kusimamishwa mbele ya Mola wake, na husimamishi bure. Kumbuka maneno ya Mwenyezi Mungu, afahasibtum annama khalaqnakum abatha, hivi mwadhania kuwa sisi tumewaumba bure? Wa annakum, na kuwa nyinyi, ilaina, kwetu sisi, la turjaun, hamutaregeshwa. Angalia usulubu uliotumika, mwadhania mumeumbwa bure ovyo, kisha ibakie dhana yenu kuwa nyinyi hamutaregeshwa kwetu. Bali hii istifahamu iliyoko hapa moja kwa moja inaonyesha kupinga yale wanayodhania watu ambao hufikiria kwamba hawatarudi kwa Mola wao, ni kwamba hatukuumbwa bure na ni kwamba tutaregeshwa. Twaregeshwa kufanya nini? Kwa yale tuliotumwa kuyafanya hapa duniani, twenda kuulizwa ili tulipwe. Hivi ndivyo mambo yalivyo. Tumetaja kughafilika ambako ni kubaya zaidi, na kuna kughafilika, wengine wameghafilika na ibada na wakaghafilika na dhikri, na huku pia kunamletea yale tuliotangulia kusema, ila ma la nihaya, kumpelekea mtu katika mambo ambayo hayana mwisho, minal balaya, kutokana na balaa, washururi, na shari. Yuko duniani, shari zimemwandama na balaa zimemwandama, kumbe kisa na sababu ni kughafilika na ibada na dhikri. Angalia, Mtume amwambia sahaba wake ampendaye Muadh bin Jabal, asema Muadhi, nilisali pamoja na Mtume, nilipomaliza kusali Mtume akanishika mkono akanambia, ya Muadh, ewe Muadh, wallahi na apa Mola, inni la uhibbuka, mimi Mtume Muhammad nakupenda wewe Muadh. Neema watu waliipata, neema kubwa watu waliipata, hakikisho kutoka kwa kipenzi cha Mwenyezi Mungu, ampa hakikisho kipenzi chake, inni la uhibbuka, mimi nakupenda wewe Muadh. Qal, akasema baada ya kumwambia nakupenda, usika ya Muadh, nakuhusia ewe Muadh, la tada'anna, usiwache, usiwache, fi duburi kulli salati, mwisho wa kila swala, taqul, utakuwa wasema ukimaliza swala, Allahumma, Ewe Mola, a'inni, nisaidie mimi, ala dhikrika, juu ya kukutaja wewe na kukumbuka, wa shukrika, na kukushukuru wewe, wa husni ibadatika, na uzuri wa kukuabudu wewe. Yaangalia haya maneno anayofunza Muadhi kumuomba Mwenyezi Mungu. Mungu nisaidie mimi kukukumbuka wewe na kukutaja wewe kila saa. Takusaidia kwa ibada. Ukiwa wewe saa zote wamkumbuka Mwenyezi Mungu, naye Mwenyezi Mungu akukumbuka. Ikiwa wewe kila saa utamtaja Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu naye atakutaja, kama ilivyokuja katika hadithi nyingine, ukinitaja au mja wangu akinitaja katika kundi, basi mimi humtaja katika kundi la viumbe walio bora zaidi. Wataja Mwenyezi Mungu naye Mwenyezi Mungu akutaja. Wewe watajwa na chifu tu ukajipanua, je, ukitajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo nisaidie kwa kukutaja wewe, washukrika, na kwa kushukuru, kwa sababu ukimuomba Mwenyezi Mungu akupe shukurani za kumshukuru yeye, ndipo pale anapokuzidishia zile kheri ambazo unazifanya. La in shakartum la azidannakum, mukishukuru nitawazidishia. Wewe ukaswali, baada ya kuswali wamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa amekujalia wewe katika kuswali, basi Mwenyezi Mungu atakupa nguvu za kubakia katika ibada ya swala. Ukimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa wewe ni katika ambao umeweza kutoa sadaka na kushukuru Mwenyezi Mungu kunifanya mimi ni mwenye kutoa, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa nguvu ya kulipenda lile na nguvu ya kulifanya lile. Washukrika, Mwenyezi Mungu nisaidie kwa vile vile niweze kukushukuru wewe, wa husni ibadatika, na uzuri zaidi wa kukuabudu wewe Mwenyezi Mungu, ili usiingie katika halaka. Huu ni mughafala ambao wataka ujilinde nao, usiwe ni mwenye kughafilika na ibada, usiwe ni mwenye kughafilika na nini, adhkar. Mughafala mwingine, ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowaona masahaba wake wamekuwa washindana, kila mmoja atafuta ngamia aliye mzuri, kila mmoja amekuwa atafuta farasi aliye mzuri, akawaangalia akawaelekeza katika lile ambalo kuwaonyesha nkina nani waloshinda. Ni wale waloshinda na farasi wazuri, ni wale waloshinda na ngamia wazuri, au ni kina nani? Kauli ya Mtume ya mkato, akawaambia sabaqal mufarridun. Masahaba washangaa, wamal mufarridun? Tangazo la Mtume kuwajibu wao, akawaambia adhakiruna Allah kathira, ni wale ambao wanamtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi. Twende katika mughafala mwingine, katika mambo tunayoishi nayo, watu hughafilika kwa madeni na watu wakaghafilika kwa mali mpaka wakaisahau dini. Hili ni jambo zito sana. Wewe usighafilike kwa deni ya mtu ukakosa kuilipa, wala usighafilike kwa mali ulionayo mengi ukaacha kuitekeleza dini, ukawa wewe wang'ang'ana na mali tu. Ndipo Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, bwana mmoja ambaye alikuwa na deni, kama inavyoeleza hadithi, anna mukatiban jaahu, kwamba mtu mwenye deni kamjia Ali, faqal, akasema inni ajaztu an kitabati, mimi nimeshindwa na deni yangu ewe Ali, faainni, nisaidie nami.
Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, ala uallimuka, basi sikufunzi wewe kalimati vilma allamanihunna, amenifunza mimi vilma hivyo Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie. Lau qultaha, lau vilma hivyo ungekuwa ni mwenye kuvife, anasema lau kana alaika, lau ingekuwa kwako wewe mithla jabali au mithlu jabali, mfano wa jabali, deinan ya deni, addahu Allahu anka, Mwenyezi Mungu angelikulipia deni hiyo, kasababisha njia uweze kuilipa deni hiyo. Kul, akamwambia sema, Allahumma kfini bihalalika an haramika, ewe Mwenyezi Mungu nitosheleze kwa halali yako, niepukane na haramu yako. Waghnini, na unitajirishe mimi. Au tukisema kwa tafsiri nyingine, Mwenyezi Mungu nikinge kwa halali yako, niepukane na haramu yako. Waghnini, na unitosheleze mimi, bifadlika, kwa fadla zako, amman siwaka, sitaki kwa mwingine fadla. Maneno mafupi, hadithi iliyopokewa na Tirmidhi ambayo imekuja kwa njia ya Hasan. Ali bin Abi Talib amwambia huyu bwana, hata kama deni yako ni mfano wa jabali, basi Mungu atakulipia. Usijitie mughafala ikiwa una deni ya mtu ukasema basi maadamu hajanifuata, au basi huko mji wa kando hawezi nifikia, basi. He, kumbuka siku ambayo utasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu. He, kumbuka kuna kiwanja kinaitwa Kantara. Hiko kiwanja hiko mtu hawezi ondoka mpaka afanyiwe kadhaa kwa wale ambao wamedhulumiana. Kwa hivyo kaa ukijua, muombe Mwenyezi Mungu akuepushe na kusimamishwa mahala hapo kesho yaumul Kiyama. Kwa hivyo usighafilike kwa mali ulionao ukaisahau dini, kwa deni ulizonazo ukasema basi madamu hawezi nipeleka popote, wachana naye. Ndipo Mtume akaamua hata hataki kuswalia mtu yoyote mpaka ajue amesimama mwenye kulipa deni. Na tahadhari, wanaobeba deni za maiti wakasema deni iko juu ya mabega yangu, baada ya kuzikwa akifuatwa na wenye kudai akawa hataki kulipa, ujue ishaondoka kwa yule, iko kwako wewe, na ni deni utaenda nayo mbele ya Mwenyezi Mungu. Ungekuwa huwezi, ungesema tu siwezi. Haya mambo yako sana, watu hutangaza aje kwangu anayedai, wakija wakidaiwa hawalipi au hupuuza, wanafanya kitendo kibaya sana. Mughafala mwingine ni kughafilika wanadamu kwa afya na vile vile kwa mali na vinginevyo. Ibn Umar, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, asema kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa akisema katika maneno yake matukufu, Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matika, ewe Mola, mimi najilinda kwako kuondokewa na neema yako. Na sote hapa tuna neema, hawezi kutoka mja yoyote hapa akasema hana neema. Usije ukafikiria kwamba mwenye neema ni mwenye pesa tu, ukafikiria mwenye neema ni mwenye nyumba tu, ukafikiria mwenye neema ni mwenye gari, ukafikiria mwenye neema ni mwenye shamba. Bal kulluna mun'amun, sote tumeneemeshwa na tunazo, tusighafilike nazo neema hizo. Ndipo Mtume akawa yuwasema, ewe Mola, mimi najilinda kwako Min zawali ni'matika, kuondokewa na neema yako. Asa an yakuna Allah afaka an shay, huenda wewe ukawa umekosa kitu, lakini Mwenyezi Mungu amekuafu na kitu kingine. Sasa mwambie Mungu ile aliyokupa wewe aibakishe, asiiondoshe. Usije ukawa ni mtu wa kuonyesha kufuru kwa Mwenyezi Mungu. Kuna watu kwa shida fulani walizonazo huja wakasema, sisi tukuja saidia watu tukuishi hapa katika ulimwengu, tusaidia kina fulani tu nini, ati hupata pesa we, tusaidia kina fulani, ati huna gari, tusaidia kina fulani tu, ati huna nyumba, huna maana katika dunia hii. Hapana, unayo neema, jichunguze, utajitambua kwamba unayo neema. Wewe pengine wasema hivyo, chakula cha aina yoyote wala wewe, ukiletewa makoma wala, ukipewa tende wala, ukipewa mchicha wala, ukipewa sukuma wala, kabeji wala, yani kila aina ya chakula. Ni neema iliyoje, ni neema iliyoje! Huenda yule ambaye wamuona wewe ana neema, siku akila sima na kabeji, pengine alizalazwa hospitali, tumbo lake haliwezi, lakini lako chochote kinaingia na kinabaki salama. Njugu hizo, pisi hizo, chuchu hizo, kila aina ya kitu kimebakia, uko salama na ni neema ulionayo. Wata mchezo, sote tuna neema, usighafilike na neema ulionayo. Min zawali ni'matika, kuondokewa na neema yako Mwenyezi Mungu, najilinda na hilo. Wa tahawuli afiyatika, na kubadilikiwa na afya yako, yale ulioniafu nayo mimi yakawa kwangu salama, sitaki yabadilike yakaja mengine. Mwenyezi Mungu nilinda nayo, nilinda nayo. Ukawa muomba Mwenyezi Mungu hilo vile alivyokuwa akimuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa fujaati nikmatika, na mashambulizi ya mateso yako, na kuomba Mwenyezi Mungu unilinde. Wa jamii sakhatika, na hasira zako zote unilinde nazo. Kuna watu wanatembea unawaona wana raha, kumbe wanatembea na hasira za Mwenyezi Mungu, watembea na hasira za Mwenyezi Mungu. Wewe wajiona una dhiki, kumbe watembea na Mwenyezi Mungu ana raha na wewe. Haya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyaomba. Ndiyo mmoja katika watu wema waliotangulia akawahi kuwa hii ndiyo dua yake anaiomba. Katika baadhi ya hawa watu wema akawa asema, nasaluhu, tunamuomba yeye Mwenyezi Mungu, an yaqiyana min sharri lghafla, atulinde sisi na shari la kughafilika. Nenda ukakae ujitazame, ni neema ngapi ulizonazo wenzako hawana. Sasa ukuiona kwamba hii neema ninayo mimi, kaa umshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hiyo. Kaa ujilinde kwa Mwenyezi Mungu asikuondoshee neema hiyo. Kaa umwombe Mwenyezi Mungu yale aliyokuafu nayo, umwambie Mwenyezi Mungu, nataka yabakie vile vile na uniongezee mazuri, kuliko kumlaumu Mungu na kuwaona wenzako kuwa wao ndio walioneemeshwa, wewe umenyimwa kila kitu. Tumuomba Mwenyezi Mungu atuepushe na tabia ya mughafala, atuepushe na tabia ya mughafala, na atupe tabia ambayo ni saa zote twazinduka na kujifahamu. Kwa hivyo tuwe na hali kama hiyo, twazundushana kila saa na sisi wenyewe tujizindushe, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuafu na mengine ambayo twayaona mazito. Tumwomba Mwenyezi Mungu, kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amwondoshee dhiki zake, kila mwenye takwa lake Mwenyezi Mungu ampe analolitaka. Allahumma shfi kulla marid, Allahumma shfi kulla marid, Allahumma shfi kullu marid, Allahumma a'ti kulla sa'ila mas'alatahu, Allahumma a'ti kulla sa'ila mas'alatahu, Allahumma a'ti kulla sa'ila mas'alatahu, Allahumma afina wansurna min alqawmi adh-dhalimin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.